Anasema nanyi mtanitafuta. Kwa nataka sasa uanze kumtafuta. Ngoja nikwambie, Mungu unapomuomba sio kama simu. Halo, hapa Marekani. Mungu, hivi mpango wako 2025 nini? Mungu ajibu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. No, Mungu sio simu. Mungu anaweza kujibu kwa njia mbalimbali. Unaona milango ya kanisa, kuna mlango pale, kuna mlango pale, kuna mlango pale, kuna mlango huko nyuma, kuna mlango mwingine hapo. Mungu, wewe unataka Mungu kujibu kwa mlango ule pale, Mungu anakujibu kwa mlango hapa. Wewe unataka Mungu akujibu kwa mlango ule pale, Mungu anakujibu kwa mlango wa nyuma. Mungu namna anapojibu maombi huwezi kujua. Mchungaji, unazidi kutuchanganya sasa. Kwa unataka kusemaje? Mstari wa 13 anasema mnitafute. Sasa Mungu anajibu kwa namna gani? Kuna njia 10 Mungu anajibu. Kwa unatakiwa kujipanga wewe. Ndio maana umekuja kanisani kwa sababu Mungu anakusudi la kujibu swali lako fulani uliokuwa nalo. Maana ya kuja kanisani ni kujibiwa maombi yako. Kwa kuna njia kama 10, ziko zaidi ya 10, lakini ambazo naweza kuzieleza leo ni njia 10 za Mungu kujibu maombi yako. Ndio maana nasema nitafute. Kwa hiyo mtafute Mungu katika njia hizo 10. Njia ya kwanza imegoma, ya pili imegoma, mlango wa tatu umegoma. Mtafute. Sasa mtanitafuta. Unajua uzuri wa Mungu ameweka clear. Amesema la kwanza, najua mawazo yangu juu yako. Najua mwaka 2025 wewe napokuona Disemba utakuwa hapa. Mungu ameshajua kiroho, kimwili, kiafya, kiuchumi. Kiroho, kimwili, kiafya, kiuchumi. Amejua. Maana anasema natamani mpesa, natamani ufanikiwe katika mambo yote. Na kuwa na hapana, jua afya yako unafanyaje ili uweze kuwa na afya nzuri, na pia kama pia afya njema, pia kama roho yako ifanikiwavyo. Anajua uchumi wako na roho yako inakwendaje. Ameshajua. Anakwambia ninao mpango. Sasa baba naupataje mpango? Mstari wa 12 anasema niombe, niite Baba kwa jina la Yesu. Lakini haishii hapo, ukishamuita Mungu ana namna ya kujibu. Mungu huwa hachelewi. Naomba unisikize kwa makini. Mungu huwa hata siku moja, na wala Mungu huwa hawai. Nikwambie kwa nini? Bwana Yesu alianza huduma toka akiwa mdogo, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Mungu alijua mpango wake ni kuwa mkombozi wa nini? Wa ulimwengu. Alijua atakufa msalabani, lakini hakumuua mwaka wa kwanza, hakumuua mwaka wa tatu, hakumuua mwaka wa tano, wala wa 20, mpaka miaka 30. Kwa nini?